Wanasema Young Africans ina wazee, Simba wao wanasema wana vijana. Wamesajili vijana kujenga timu yao chini ya kocha Fadlu ili kuleta ushindani kwenye mechi za ndani kwa maana ya NBC Premier League, lakini vile vile kujiandaa kwenye mashindano ya kimataifa. Ni kweli Young Africans mna wachezaji wazee?
Yes, mimi sasa ninaongea katika sura zote mbili kwa sababu wazee ni binadamu pia, lakini na vijana nao wanahitaji fursa nyingi zaidi. Kwa mimi naamini katika kukuza vijana kama kuna watu washacheza mpira kwa muda mrefu basi wapumzike ili watengeneze fursa ya vijana wapya.
Kwa hiyo Yanga mtengeneze timu mpya, manake akina Chama mwaweke pembeni.
Timu ambao kama hiyo itakuwa haitabuguzi timu, na naomba Chama na waheshimu sana wakina Chama na wachezaji wote wenye umri ambao kidogo umesogea, sio mbaya tukawa pia na vijana ambao wanakuwa wanachipukia nao wapate uchumi kutoka katika michezo, lakini vile vile pia tuweze tukapata tupate vijana wapya, tutengeneze majina mapya, tuitengeneze dunia mpya, tuitengeneze Yanga mpya kila mara, na hii isiwe ni kitu cha leo au kesho. Kila mara tuendelee kuibua vipaji vipya ili tutengeneze chachu za watu kuendelea kupambana. Tunapowatumia wachezaji fulani kwa muda mrefu tunanyima fursa vijana wengine. Kwa hiyo
Subiri kidogo Pacome. Kwenye hapo hapo kusajili yaani kutengeneza timu mpya ndani ya klabu ya Young Africans. Simba wao wanasema waliwatupia Chama baada ya kumaliza wali wote kwenye sufuria na wakabakisha ukoko, wakimaanisha Clatous Chota Chama, wakawatupieni nyinyi huo mzigo ili mhangaike naye. Na wao wanasema kwamba kama Pacome Zouzoua atabadilika, basi dirisha dogo watamvuta kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Manake wewe ni role model wa Pacome, manake na wewe utama ndani ya timu ya Young Africans kwenda Simba kumfuata Pacome wako.
yes, siwezi nikahama, lakini mi naamini Pacome ni mchezaji mzuri na ameleta biashara nzuri na ameleta hamasa, ameleta ni jina zuri la kibiashara. Mimi kwa sababu pia nina brand yangu ambayo ni Comrade Ali Mafuta na Pacome wa Mchongo. Sababu mimi sio Pacome, sasa mimi nakuwa Pacome wa Mchongo. Pacome atakapokuwa popote mimi nita appreciate kipaji chake, siwezi nikaacha kipaji chake. Ni kweli ni mchezaji ambaye ninampenda na muhusudu, napenda uchezaji wake, akiwa popote nitampenda, lakini Yanga mimi naipenda zaidi. Kwa hiyo Yanga mwanzo, lakini Pacome atakwenda nyuma, kwa sababu kwanza tukumbuke kwamba Pacome ni ndugu yetu kutoka taifa jingine. Tungefurahi sana tungekuwa na Pacome wa Tanzania ambaye tutaishi naye kwa muda mrefu, lakini tunapoona Pacome ni mtu wa taifa jingine tunafurahi kwamba anakuja kuleta chachu katika mpira wetu, lakini kuna siku tu ataondoka. Sisi kama Pacome wa Mchongo tutabaki kama Pacome wa Mchongo, hatuwezi tukahama popote, tutabakia kama Pacome wa Mchongo, lakini Comrade Ali Mafuta wa Yanga yataendelea kuwepo. Kwa hiyo siwezi kumsaliti.
Simba wanasema wako kwenye kelele, wanahitaji sana makoti mengi waendelee kujifunika mpaka wachukue ubingwa. Ni kweli mbio za ubingwa ndo Yanga iseme bye bye kwamba Simba anaenda kuchukua ubingwa ligi kuu msimu huu?
Tumecheza mechi 10 10 wote, yeye amecheza mechi 10 na sisi tumecheza mechi 10, tofauti ya pointi ni 2 nafikiri au 1.
Point moja.
Pointi 1 ambao sisi tumepoteza pointi 6, yeye kapoteza pointi 5. Kwa hiyo tuna tofauti ya pointi 1 peke yake. Hiyo bado haiwezi kumgarantii kuchukua ubingwa endapo tutajitathmini tukarekebisha makosa yetu. Bado ligi itaendelea kuwa ni nzuri kwa sababu hizi timu kubwa mbili zinalingana, zinakaribiana. Lakini tumeona pia uwezo wa Singida, tumeona nao wako juu. Tumeona uwezo wa Azam nao tunatamani wawe juu, ili tukija kwenye ile hali ya uzalendo basi tu tuna timu nyingi ambazo tukizipeleka katika shirikisho na klabu bingwa basi ziweze pia zikaenda zikaleta ushindani mkubwa. Kwa hiyo kwa mimi mtani kuwa namba 1 kwangu mimi inaniuma kweli, lakini wala sioni kwamba ni tatizo kwa sababu tumetofautiana pointi chache. Ingekuwa katupita pointi zaidi ya 6, ina maana tungekuwa tuna game kama 2, inabidi yeye apoteze na sisi tushinde ili tumkaribie, ingekuwa ni changamoto. Lakini maana yake ni kwamba mtani akipoteza tukutana si mtani tutampiga. Kwa hiyo mechi ambayo tuna uhakika
Hata bwana Pacome utampiga Simba raundi ya pili.
kama kawaida, unajua ile wasema Yanga hii utaifungaje zaidi ilikuwa ni kwa mtani.
Kwa hiyo nyinyi Yanga hii utaifungaje ni kuhusiana na Simba peke yake.
Mtani ndio ilikuwa hiyo ndio ime nani, sababu sasa sisi watu wa Ilala pale, sisi watu wa Dar es Salaam, sisi Tuna zaidi kipigo che, yani mchezo wetu tunautizama zaidi wa mtani. Kwa hiyo sisi tunajua pointi tatu ambazo atazipoteza na sisi tutazichukua kama ilivyokuwa kawaida yetu, ni zile za ambao sisi tutakutana naye.
Tumeona Simba wanasema wanajenga timu na kocha Fadlu hivi karibuni alinukuliwa akisema wamefikia 55%, japo mashabiki wa Simba wanasema mbona timu imekamilika, iko tayari kushindana na yoyote ambaye anasogea mbele. Wewe Simba unaionaje?
Yes, kuna jambo la kujifunza sisi kama klabu ya Yanga kwa Simba, na Simba pia wana jambo la kujifunza kutoka kwetu. Kuwa na mastaa wengi sana inawezekana ikawa sio suluhu nzuri ya muda mrefu ya kuijenga timu. Ni kweli ukiangalia kikosi cha Simba wameijenga timu yao. Pia vile vile tukiangalia wachezaji kama wakina Awesu Awesu ambao ni wachezaji wazawa wanapewa nafasi, wachezaji kadhaa. Nafikiri tukilinganisha nafasi wanaopewa wachezaji wazawa kwenye upande wa Simba na upande wa Yanga, basi Yanga tunaona tuko nyuma kidogo. Yanga tumewapa nafasi zaidi wachezaji wetu pendwa wa mataifa mengine. Kwa hiyo mimi naona kuijenga timu lazima tuzingatie. Mimi nafikiri viongozi wetu kama Ndumbaro, waziri wa michezo, lakini naibu wake waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma rafiki yangu mwana FA, lakini pia vile vile tukiangalia BMT wakina Rodga Chila Tenga na rais wa TFF Wallace Karia. Hebu tuangalie pia swala la kujenga hizi timu, tuwajenge wafungaji wa ndani, tufikiri pia katika swala tuwajenge pia.
Kama John Bocco, kama John Bocco.
Kwa hiyo tuwape nafasi katika hizi timu zetu, tutafute visheria ambavyo vinaweza vikafanya tuweze kutengeneza timu zetu nzuri, timu yetu ya Yanga iwe nzuri sana, lakini iwe pia ina characters za zote ambazo zinahusisha pia wachezaji wetu wa ndani, ili tukienda katika upande wa taifa basi tuweze pia kuleta ushindani. Kwa hiyo all in all, mimi naamini katika kila kitu, naamini katika transition ya mpira kwa maana ya kuingiza wachezaji wa nje, naamini hilo, lakini naamini pia katika kujenga wachezaji wetu wa ndani. Kwa hiyo kama mimi ninaweza nikashauri timu yangu ya Yanga kwa sasa, hebu tuchanganye wachezaji wa ndani ambao ni wadogo pia, ambao kuna vijana wadogo wengi, tuwachanganye pale wapate, wachukue uzoefu, waibe ule uzoefu wa kina Pacome, waibe uzoefu wa kina Aziz Ki, wauibe ule uzoefu. Baadaye tuwe tuna timu ambao at least iwe half half, kwamba tuna wachezaji wa ndani nusu na wachezaji wa nje nusu. Lakini pia nimeona kwamba tuna haja ya kuwa na wachezaji ambao wana kiu ya kukua katika timu yetu. Tuwe tuna wachezaji ambao wamekuwa, ambao hawana pressure ya kuhusu pesa, kuhusu namba zao, lakini tuwe na wachezaji wenye njaa. Hem, tukachukua wachezaji huko ndani ndani, huko vijijini, mashuleni, wapi, nao tuwaingize pale. Wale wachezaji watakuwa na njaa, mimi naamini watakaba sana, kwa sababu katika moja ya jambo ambalo nimeliona katika timu yetu kwa sasa, hasa mechi ya juzi, pamoja kwamba nilitizama nikiwa na machungu baada ya kupigwa goli moja, kwa sababu goli la kwanza mimi limepigwa kwanza sijui hata, yani nimefika sehemu limeingia, yani sielewi limeingiaje.
Ukashangaa limeingia.
Kwa hiyo nilipoteza uwezo wa kutazama mpira kitaalamu.
Ulimaliza mpira mpaka dakika 90.
Kwa kweli sikumaliza.
Uliamua kutoka.
Nilitoka katika dakika kama ya 80, ile goli la tatu nafikiri lilivyopigwa, nilikuwa tayari mimi niko huku kwenye njia ya kutokea huko. Kwa hiyo mimi nimeliona lile goli, niko nimelisikia, niko natoka sasa, kwa sababu nikaona pale sasa nitashambuliwa.
Kwa hiyo ulichoka sana Pacome. Na mimi nilikutafuta sana sikukuona.
Nilikimbia na ndugu yangu mwalimu wa Yanga, mwalimu Yanga, tulikimbia tukawasha pikipiki yangu ile, tukatoka na mwalimu Yanga. Watu walituona wakawa wanatucheka sana. Mwalimu Yanga atakuwa anakumbuka, utamtagi naye hapa mwalimu. Tulikimbia mapema sana, sisi tukaona tusije na sisi tunakimbia kwa sababu hatutaki kusema vibaya kuhusu timu yetu, kwa sababu unapokuwa na pressure, unakuwa umefungwa na mawazo, unaweza ukasema vitu vibaya. Gamondi ni kocha mzuri, Ally Kamwe ni msemaji mzuri, lakini Engineer Hersi, wote wazuri. Kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote yaje kwa heri.
Shukrani sana Pacome, na umeweza kuzungumza kiutu uzima. Unajua umefungwa lakini unajikaza unazungumza bado. Ni jambo la heri kwa wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africa.
Wanasema kwanza kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Hilo ni jambo zuri sana. Lakini pia wanasema kwenye misiba ndio tunakutana, tunajadili, tunasikitika na tunapanga. Kwa hiyo maiti yetu tunazipanga tumzike wapi, lakini kwenye hotuba nyingi nzuri zinapatikana kwenye misiba. Sijui kwa ndugu zangu, nafikiri hata kwa ndugu zangu wa imani nyingine, ila kwa sisi wenye imani ya Kiislamu mara nyingi tunapata hotuba nzuri. Mashehe wengi wanapata wasaa wa kutoa hotuba nzuri kipindi cha misiba. Kwa hiyo kipindi hichi cha msiba huu, bwana ndugu yangu wa Mnyasa Media, hiki ndio kipindi sisi tunajitathmini na tunaomba sana watu, kwa sababu najua unafanya kazi nzuri pia sana ya kutengeneza mpira wa Tanzania. Kipindi hiki ndio watu wa kusubscribe channel yetu ya Mnyasa Media. Aende YouTube ya subscribe hii channel, kwa sababu sasa tunaijenga Tanzania, tunamtetea Daktari Samia Suluhu Hassan, na tukizingatia, unajua kwamba sasa hivi tunaenda kwenye mechi za kimataifa.
Ni kweli kabisa.
Mechi za kimataifa hii hazina tena mambo ya utani wa jadi.
Haina kona kona hizi.
Hii tunamtetea nani?
Natetea nchi na rais.
Daktari Samia Suluhu Hassan, mfariji mkuu wa taifa, mama yetu, Mama Kizimkazi, na si ndio watoto wake wote. We ni mtoto wa Mama Kizimkazi na mimi ni mtoto wa Mama Kizimkazi. Mimi ndio mtoto wa mwisho wa Mama Kizimkazi, Kiziwanda.
Lakini juzi umepigwa.
Nimepigwa na mama, najua maumivu yangu mama anayasikia. Kwa mama mimi nafikiri kama kuna ile milioni 5 ya kuwapa Yanga ile, na mimi nipe mama kidogo, mama yangu, Mama Kizimkazi, Mama Samia Suluhu Hassan, mimi nakupenda sana. Tuko pamoja, najua unaijenga nchi na unaijenga michezo. Mama Samia Suluhu Hassan, ukiwa unampa Mnyasa TV milioni 5 kama unawapa Yanga na Mafuta, Comrade Ali Mafuta ukampa milioni 5 hapa zinakuwa 10 hizo.
Inakuwa 10.
Sio mbaya. Tunaweza tukafungua academy sasa, tukatengeneza academy za Yanga. Tuwatengenezee wachezaji Yanga. Tutengeneze wachezaji kutoka wazawa. Yaani mimi napenda ile timu ya Yanga iwe na wachezaji wazawa.
Kama zamani.
Kama zamani.